Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumzie ujumbe huu siku ya leo. Ni kuhusu Rais wa Kenya William Ruto. Sikia ujumbe huu ambayo Mungu amenipa siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2024. Na ujumbe huu umekuwa ni mtu ambayo ukitoa rushwa na kufanya kama vile Mungu ni mwanadamu ili uweze kupoteza haki za watu. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 17 inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa. Mungu hakubali rushwa. Mungu hakubali rushwa. Kwa hiyo nimesikia siku ya leo nikwambie ya kwamba Mungu hakubali rushwa. Na hao maaskofu ambao wamekataa hizo zile milioni 5 ambao walikuwa wametoa kuhusu hiyo mchango, si akili zao. Ni Mungu anathibitisha ya kwamba hapokei rushwa. Hapokei rushwa. Naogopa sana, ungetakiwa utafakari. Kama watu wa Mungu hapo, maaskofu wameamka hapo, watumishi wa Mungu wameamka, wanaanza kukemea hizo rushwa, wanaanza kukemea hizo siasa, naamua kujitoa kusimama kama wao, ujue kwamba imefika mwisho. Mungu ameichukia rushwa ambayo umekuwa ukitoa. Umetoa sana muda mrefu. Umekuwa ukiwanga watu, umekuwa ukiwaonga watu, umekuwa ukiwadanganya, ukitoa rushwa ili usimame katika hiyo kiti, ili ukae katika hiyo kiti ya urais. Lakini nimesikia siku ya leo nikwambie kwamba Mungu si Mungu wa rushwa, na hapokei rushwa, hakubali rushwa. Yeye hakubali rushwa. Angekuwa anakubali rushwa, watu wengi leo wangeokoka, lakini yeye ni Mungu ambaye hakubali rushwa. Inasema katika Mithali 8, Mithali 15, mstari wa 10, mstari wa 10, mstari wa 8. Nasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kwa hiyo Biblia inazungumzia hapo kwamba kama moyo wa mtu haiko vizuri, sadaka yake ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kwa hiyo usiwe mtu ambayo unatoa rushwa ili upoteshe haki. Sikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Amen.